Tumemwomba mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi waweze kutuzindulia mpango mkakati wetu ambao una awamu tatu. Mpango mkakati huu wa kuiunga serikali mkono kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19, tunaanza na awamu ya kwanza ambayo tutahakikisha kila ofisi ya walimu kutakuwa na ndoo, sabuni, kuhakikisha shule zitakapofunguliwa basi waweze kuwa salama. Lakini pia tutakuwa na mpango awamu ya pili ambapo tutatoa elimu kwa walimu wanasihi, lakini pia tutatoa elimu kwa walimu wa afya kwa ajili ya kuwapa elimu wanafunzi pindi watakapofungua shule. Asubuhi kabla ya kuingia darasani, walimu hao watahusika kutoa elimu ya afya, lakini pia unasihi kwa ajili ya wanafunzi kuweza kufanya tendo la kujifunza kikamilifu. Lakini ndugu hawa, fedha hizi za hivi vifaa zimechangwa na walimu wakuu wote wa wilaya ya Monduli, shule za binafsi na za serikali. Lakini pia kuna maafisa elimu kata na maafisa ngazi ya idara. Wao wenyewe kwa hiari yao wamechanga fedha hizi ili kuzindua na kuwaamsha ari kwa wadau wengine wa elimu wakiwemo wazazi na walezi wa wanafunzi waweze kuchanga kwa awamu ya tatu kwa ajili ya kujiandaa na barakoa kwa wanafunzi wetu karibu takribani 40,000, lakini pia kuwa na ndoo kwa kila darasa. Tuna mkakati wa kuwa na ndoo kwa kila darasa na vitakasa mkono kwa maeneo ambayo kuna changamoto ya maji. Kwa hiyo tuna mpango mikakati wa awamu tatu ambao tunatarajia, tumeona serikali imesema muda wowote shule zinaweza zikafunguliwa. Kwa hiyo tukaona kama walimu viongozi tusikae kimya, tujipange ili tuweze kuwa tayari kwa vifaa vya kupambana na ugonjwa wa COVID-19, lakini pia kuwaandaa wanafunzi kupata elimu kisaikolojia, kuweka vizuri ili sasa watakapofungua shule badala ya kuanza kuhangaika na haya mambo yao yamekamilika yote, iwe ni tayari wanafunzi kuingia darasani.
Kwanza naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa idara ya elimu msingi wa wilaya, maafisa ya elimu msingi katika idara hii, maafisa elimu wa kata na walimu wakuu wa shule zote ndani ya wilaya ya Monduli. Leo kama ambavyo mmesema, mmenialika kuja kuzindua mpango mkakati ambao idara ya elimu msingi ndani ya wilaya ya Monduli imeamua kuunga mkono serikali katika kupambana na ugonjwa huu wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Kitendo ambacho idara ya elimu msingi imeamua kukifanya ni kitendo ambacho kinaonyesha uzalendo wa hali ya juu sana. Na mimi kama kiongozi mkuu wa wilaya, kitendo hiki nimekiona kama ni kitendo ambacho kinafaa kuigwa na wadau wote ndani ya wilaya ya Monduli, kwa sababu tumekuwa tunamsikia Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wakisisitiza namna ya kufuata kanuni na taratibu za wataalamu wa afya katika kupambana na ugonjwa huu mbaya. Moja ya kanuni hizo ni kunawa mikono na kuvaa barakoa pale ambapo kuna mikusanyiko ya watu. Na tunaelekea kufungua shule za sekondari na za msingi. Nyinyi kama idara mmeona kabisa kwamba ni wakati sasa na nyinyi kujiandaa kabla shule hazijafunguliwa. Naomba niwashukuruni sana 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 kwa kitendo hiki. Na hakika Mungu atawabariki katika jambo hili jema ambalo mmeamua kulifanya. Mmesema mna awamu tatu. Awamu ya kwanza ni hizi ndoo ambazo leo ziko hapa kwa ajili ya ofisi za wakuu wa shule, lakini baadaye itakuja elimu na mwisho itakuwa sasa ni kutoa ndoo katika kila darasa na wanafunzi kuhamasisha kuvaa barakoa. Mimi niseme tu kwamba Na mimi naliunga mkono jambo hili na nitatoa mchango kama ambavyo nyinyi mliamua kuchanga mkanunua vifaa, na mimi nitachanga. Na mimi nitachangia shilingi 300,000 ili tuone tunafanyaje jambo hili. Sasa imeanza kwenye idara ya elimu na linaendelea. Sasa msimamizi mkuu wa hizi shule ndani ya wilaya ya Monduli ni mkurugenzi. Sasa mkurugenzi lazima na jambo hili na wewe uliunge mkono. Ni watu wamekaa wameona kabisa kwamba lazima wamuunge mkono Mheshimiwa Rais katika kupambana na ugonjwa huu. Na isiishie hapo. Tuhamasishe wadau wengine wa elimu na wadau wengine wa maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Monduli ili kuchangia kupambana na ugonjwa huu. Kwa hiyo wito wangu, kama ambavyo mmeanza nyinyi idara ya elimu na wadau wengine, sasa tuunge mkono kuchangia jambo hili. Baada ya kuyasema haya, mkurugenzi na kukabidhi, usimamie juhudi hizi za idara ya elimu msingi. Afisa elimu msingi umeonyesha njia kwa wakuu wa idara wengine. Nadhani huu ndo unaoitwa uongozi unaoacha alama.
Niwashukuru sana wale wote ambao kwanza waliwaza, lakini la pili wameratibu hata kuwezesha kupatikana kwa vifaa hivi. Kiukweli mmetuzindua kwamba tunapoelekea kwenye kufungua hizi shule tunayo mahitaji ambayo tunapaswa kufanya maandalizi yake sasa. Sasa badala ya kusubiri wakati huo shule zitakapofunguliwa alafu tuanze kukimbizana, mmetusaidia tu kutukumbusha kwamba tunahitaji kukaa na kuwaza namna bora ya kufanikisha jambo hili. Niombe tu mambo mawili. Moja ni kwamba kama alivyoelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba najua mahitaji yetu ni makubwa, kwamba kama kuna wadau wengine wowote ambao tunaweza kupata michango kutoka kwao, basi tuendelee kupata sasa, ili tuendelee kufanya maandalizi kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya shule ambazo najua wakati wote zinaweza zikaja kufunguliwa. Lakini la pili ni kwamba tuahidi tu kwamba vifaa hivi vitaenda kutumika kwa kadiri mlivyowaza ninyi. Najua hii ni sehemu ndogo sana ya mahitaji makubwa tulionayo huko, kwamba najua kupitia wadau tulionao kwenye wilaya, basi tutaendelea kutafuta michango mingine ambayo itatuwezesha kupata vifaa hivi kwa ajili ya kutosheleza mahitaji kwenye shule zetu zote.